Kwa majina yangu ninaitwa Cletus Mwakalinga, natokea Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mtwara. Tumefika hapa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na masuala ya utunzaji wa fedha, lakini pia utambuzi wa noti ambazo ni fedha za Tanzania. Sababu kubwa pia ya kuja hapa ni kwa sababu janga kubwa sasa hivi limetokea la wananchi kuto kutunza fedha na kuziharibu, na zimekuwa na uharibifu mkubwa aidha kwa kujua au kwa kuto kujua. Kwa hiyo unajikuta kwamba wananchi wengi wanazitumia fedha vibaya na wanaweza wakawa wanaziharibu kwa njia mbalimbali. Uharibifu unatokana na utunzaji ambao ni mbovu, lakini pia ni matumizi ya fedha ambayo sio sahihi. Kwa mfano, sasa hivi kuna janga kubwa la michezo hii ya bonanza. Michezo hii ya bonanza unakuta wanaitumia coins zetu au zile sarafu zetu kwa ajili ya kuchezea bonanza. Sasa hili ni kosa kisheria na ni kosa la jinai. Ukikuta unaharibu fedha au unatumia fedha visivyotakiwa kwa malengo yaliyokusudiwa ni kosa, na ukizingatia katika sheria tunazo sheria nyingi ambazo zinazuia. Kwa mfano kifungu cha 356 mpaka 358 kwa sheria za makosa ya mwenendo wa majinai ambayo ni tunasema CAP 16 inakataza kufanya hivyo na inatoa adhabu. Sasa watu wengi wamekuwa wakifanya pasipo wao kujua. Kwa mfano, hawa watu wanaotumia mabonanza wanatakiwa wasitumie coins zetu au sarafu zetu, watumie token. Sasa wanakwepa kutumia token, wanatumia sarafu, na huu ni uharibifu mkubwa wa fedha, na unaona kabisa wanapotumia, mwisho wa siku picha zile zinakuwa hazionekani, zile namba zote hazionekani, kwa ile fedha inakuwa imeharibika. Sasa hili ni kosa ambalo linaingiza serikali sasa kwenye gharama kubwa ya uchapishaji, utengenezaji wa fedha nyingine, ni noti au coins. Wengine wanakuta kwa kujua au kwa kutokujua, wanazichukua fedha zetu wanaziweka kwenye nini? Wanazifukia chini, badala ya kupeleka benki au kutumia kulipana kwa njia ya kielektroniki. Sasa huu ni uharibifu wa fedha. Kwa hiyo tunashauri basi wananchi, ndio maana tumekuja kutoa elimu kwamba watu basi badala ya kutumia kulipana kwa kawaida, basi watumie kwa njia mbalimbali ya mitandao au hii mitandao ya simu ambayo ipo, lakini kuna njia pia ya mabenki, unaweza ukaenda benki ukalipana kule au kwa kutumia cheki. Hii itatusaidia na inaisaidia serikali yako, badala ya kuchapisha hela kila wakati, badala ya kutengeneza fedha kila wakati ambayo inatumika gharama kubwa na ni fedha za kigeni. Sasa kwa sababu mtakuwa mmezitunza hazitaharibika, na kwa sababu itapunguza direct contact kati ya fedha na mikono ambayo mingine inakuwa ina uharibifu. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho tumekileta, kufahamu alama muhimu za fedha. Ukizifahamu alama vizuri muhimu za fedha, itaepuka kuingia kwenye mfumo wa majanga ya hawa wenzetu ambao wanaingiza fedha zao ambazo si halali. Ni Benki Kuu peke yake kisheria ambayo inaruhusiwa kutengeneza fedha, kuingiza kwenye mzunguko na kuziondoa kwenye mzunguko, na si mtu mwingine yoyote.